Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Kuelekea katika mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha Jwaneng Galaxy kutokea katika nchi ya Botswana. Basi tunaona maandalizi kwa upande wa vilabu vyote yanakwenda sawa. Kwa upande wa Simba wao mpaka sasa kuelekea katika mchezo huu mkubwa, wenyewe wanakuambia tu watakosa huduma za wachezaji watatu mpaka sasa. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu na Pape Ousmane Sakho. Wachezaji hawa ni majeruhi, bila kumsahau mchezaji wa mwisho watatu ambaye atakosekana katika mchezo huu ni Yusuf Muilu ambaye amekosa nafasi katika kikosi cha timu ya soka ya Simba baada ya jina lake kucheleweshwa kupelekwa katika orodha ya wachezaji ambao watakwenda kucheza mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, ikiwa ni sakata lake la usajili lilipokuwa likisumbua katika kipindi cha nyuma. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona maandalizi ya uwanja ambao Simba Sports Club watakwenda kuutumia katika mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili majira ya saa 10 jioni kwa saa za Kitanzania katika nchi ya Botswana. Basi ni uwanja mzuri sana kama inavyoonekana katika video yetu. Huu ndio uwanja wenye nyasi za bandia ambao Simba watakwenda kuutumia, na uwanja huu unafahamika kwa jina la Galaxy Stadium, ukiwa ni uwanja wa kikosi cha Jwaneng Galaxy nchini Botswana. Ukiuangalia uwanja huu basi ni picha ambayo imerembeka kweli kweli. Cha kwanza ina nyasi za bandia, na kwa upande mwingine basi pira ambalo litakwenda kupikwa hapo ni pira biliani, na kama unavyoonekana huyu ni kiongozi wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Abbas Gasojen ambaye ameweza kutangulia yeye pamoja na mpishi wa timu. Alijaribu kwenda kuutembelea uwanja huu wenye vipimo vyote standard za kutumika, lakini uangalia uwanja huu basi ni uwanja bora ambao Simba Sports Club wanaamini wakifika sehemu ya kiwanja hiki basi wataweza kulitandaza kabumbu lao. Na kwa upande mwingine Simba tunaona wanakuwa wazuri kwenye viwanja vyenye nyasi za bandia, uwanja ambao mpira wao unatulia chini. Ukiangalia Simba kwa sasa wana mafundi wengi, na kwa upande mwingine tayari kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy ameanza kuhofia uwepo wa wachezaji wazuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na hofu yake kubwa ni kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison ambaye alimshuhudia katika klabu ya Orlando Pirates wakati anakipiga katika klabu ya Kaizer Chiefs wakati akipiga katika klabu ya Orlando Pirates ya nchini Afrika Kusini. Lakini kuelekea katika mchezo huu tayari kikosi cha Simba Sports Club kimepanga kuondoka nchini Tanzania kwa ndege binafsi siku ya Ijumaa ili kwenda kucheza mchezo siku ya Jumapili, kwa sababu tayari wameshatuma wawakilishi wao ambao wamekwenda kukagua hadi uwanja huu unavyoonekana katika video yetu. Ni uwanja madhubuti kabisa, hakika umerembwa kweli kweli kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha Jwaneng Galaxy siku ya Jumamosi. Na Simba wenyewe wanakuambia katika picha ambayo basi ukikubali mpira ukae chini kwa upande wao basi wataweza kulichezea kabumbu safi sana. Simba wanaanza kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki hatua ya makundi. Hakika ni moja ya timu ambayo inaogopeka sana barani Afrika. Hebu dondosha maoni yako kutokana na uwanja jinsi ulivyouona kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Tunajua Simba ni wazuri katika pichi ambayo imetulia yenye nyasi za bandia kama hivi. Hebu dondosha utabiri wako. Je, kikosi cha Simba kitafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya Jwaneng Galaxy? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.